Alijibu maswali kulingana na matumaini yako? Tulipata nafasi ya kunena na wananchi na hii hapa taarifa hiyo kwenye makala yetu ya Sauti ya Mwananchi.
Ile challenge tuko nayo ni kama hizo mambo zote yenye alisema ama walisema kama watadeliver watu, so tuko na shida juu already saa hii ofisi ya Ruto ama tuseme nchi ni kaa imesimama, kuna kitu inafanyika. Ukiangalia MCAs, ukiangalia makama MP, ukiangalia maminista, ukiangalia hata magavana, mambo yote ni kaa imesimama. So tunahofia sasa hii, hata ukiangalia biashara hapa yetu ilikaa imekwama, hatuna biashara. So ile mambo mimi nilisikia akiongea si mbaya, lakini swali ni ata deliver, hawezi deliver. Juu already siku 100 imeisha already, hakuna kitu imefanyika. At least angefanya nusu yake ama quarter, ndio tuone ataweza. Sasa tunahofia, tuko na shida, lakini tumpatie tu muda kiasi, tuone vile atafanya.
Gava imejaribu ukilinganisha na hiyo 100 days yenye ilikuwa imesema, kwa ukilinganisha, isipokuwa saa ni venye tume mambo na mvua imeleta shida shida nini nini, lakini kama story na GMO wamejaribu sana. Let's say tuseme acha tumpatie tu time, hivyo ndio naweza sema.
Vitu aliongea zote hakuna anything ina make sense hapo. Cause kama example pesa ya wazee, mzee ako 90 years atafanya kazi gani atoe pesa hape usipomsaidia? Aya, second thing, kuna factors lazima consider kwanza.
Tuambia atutufanyia maneno mingi mpaka mimi nikashangaa chakula, hata sijui nisemeaje. Huyu mzai na nusu.
Fertilizer, there are no fertilizer in Kenya. Alituambia fertilizer ni 3000 whatever hiyo. Ukitembea the whole Kenya huwezi pata hiyo fertilizer. Where is it?
Rais William Ruto amedai kuwa serikali yake imeweka mikakati kabambe na wananchi wasio na wasiwasi kwa kuwa serikali yake ina mpango wa kuboresha uchumi. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.
Na mmoja.